Kutafuta kwa kutoa sadaka, na sadaka yake ikakubalika. Kornelio akasamehewa dhambi na akatendewa. Wakati watu fulani walikuwa na mtu aliyekuwa amekufa ganzi, paralyzed. Mtu huyu akimpeleka kwa Yesu akapata kanisa limejaa. Watu hao waliamua kubisha juu kwa mabati, kwa paa, wakatoboa mabati, wakashukisha mgonjwa kwa kamba. Yesu akawaambia, imani mlio nayo, imani yenu imetenda. Biblia inasema yule aliyeteremshwa kupitia kwa mabati, kwa sababu walibisha kwa Yesu awaonee huruma ile bidii walio nayo, mgonjwa wao alipona saa hiyo, alirudi nyumbani akitembea. Omba, bisha, tafuta. Saa imefika. Nimesema sina maneno, niko na neno. Saa imefika. Shughulikia kile ambacho kimekuleta hapa. Nimesikia kuna watu wametoka Ugenya, kuna watu wametoka Kisumu, kuna watu wametoka Kakamega, wako hapa. Shughulikia kile ambacho kimekuleta hapa sasa katika jina la Yesu. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Nataka niwapatie muda mchache wa kushughulikia kile ambacho kimekuleta. Ni kazi, ni ndoa, ni uzima, ni vita, ni karo ya shule, biashara. Wewe unajua ni nini? Ni huduma, ni kusamehewa. Wewe unajua ni nini imekuleta. Saa imefika sasa. Nataka nikupatie muda ushughulikie, na mwishowe nitakufunika. Kazi yangu ni kutia muhuri kwa kile ambacho umekitafuta mwenyewe. Na nimesema watoto wakuwe ndani, mfundishe watoto kuwa na adabu. Akiingia ingia na atulie. Ni watoto wakubwa. Mtoto mwenye anaenda shuleni ni mtoto mkubwa. Kwa hivyo inafaa kuwe discipline. Na kama ufundishaji mtoto wako nyumbani uko na shida, maana atakusumbua miaka zako zote. Mtoto anafaa kuwe na nidhamu kama mzazi. Ukimwambia fanya hivi, anafanya vile unamwambia. Na kama utamuelezea na akose kufanya, ujue kesho atakuua. Kwa hivyo fundisha mtoto adabu akiwa mdogo. Mwambie, nikikwambia mimi kama mzazi fanya hivyo. Usipofanya hivyo, akifundishwa na jirani ama na dunia, atakuua. Sasa ni vizuri kufundisha mtoto wako adabu. Kwa hivyo Yesu anajua unahitaji, lakini hawezi kupatia kama haujamuomba. Nakumbuka siku nyingine moja Jeremiah ameshikwa akihubiri Injili, akitoa unabii, amefungwa, ako rumande. Neno la Mungu linamujia akimwambia Jeremiah, ita nami nitakuitikia, na baada ya kuitikia nitakuonyesha makubwa magumu usiyoyajua. Mungu alijua tu Yeremia anahitaji msaada, lakini baada ya msumbua na kumwambia Yeremia niite. Kwani Mungu ako na kisirani gani? Mtu uko stress, mtu uko shida na anakwambia ita. Kwa hivyo Mungu anapenda kuongeleshwa, ongeleshwa. Mungu anapenda kukumbushwa, kumbushwa. Kwa hivyo huenda kuna mambo umeombea miaka mingi na uko hapa leo. Kuna yale umeshughulikia muda mrefu na uko hapa. Endelea kumkumbusha kumbusha, na huenda siku ya leo kuna jibu la hiyo tatizo, kuna jibu ya hiyo shida jioni ya leo ama mchana wa leo. Kumbusha yeye, kumbusha yeye. Bwana yu hai leo, Bwana yu hai leo, Bwana yu hai leo, asifiwe. Wacha keyboard. Bwana yu hai, oh Bwana yu hai leo, Bwana yu hai leo, asifiwe. Haleluya, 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 asifiwe. Haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya, asifiwe. Bwana Aweza leo, Bwana aweza leo, Bwana aweza leo, asifiwe. Bwana aweza leo, Bwana aweza leo, Bwana aweza leo, asifiwe. Haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, asifiwe. Haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Eli Yesu aponya leo, Yesu aponya leo, Yesu aponya leo, asifiwe. Hey, Yesu aponya leo, Yesu aponya leo, oh, Yesu aponya leo, asifiwe. Haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya, asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anaweza leo. Hakuna siku nyingine. Huenda hii ndio siku yako ya kutolewa ndani ya kaburi kama Lazaro. Amesema omba, amesema bisha, amesema tafuta. Huenda hii ndio siku amepanga kama siku ya Zakayo ya kushukishwa kutoka juu ya mkuyu na ukasamehewa dhambi na muujiza ukatendeka. Huenda ni leo, maana ako hai leo. Ni wakati wa kuinua kiwango cha imani yako. Ni wakati wa kuinua kiwango cha imani yako. We unajua ni vita gani unapigana. We unajua ni mateso gani unapitia. We unajua ni uchungu upi unaishi ndani ya mwili wako. Nakwambia Yesu yu hai leo. Na amesema bisha, tafuta, omba. Saa imefika. Saa imefika. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, ewe Bwana unipa. Jesus. Kweli ewe Bwana uninue kwa imani. Inua kiwango cha imani yako. Nipande milima yote, oh, ewe Bwana unipandishe. Kweli nisikae duniani, ni mahali pa shetani. Oh, hapo wengi wanakaa kuendelea. Haleluya, ewe Bwana
Uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Kweli nataka nipandishwe juu, zaidi ya yale mawingu, mimi nitaomba. Omba sasa. Ewe Bwana
Unipandishe.
Haleluya, ewe Bwana
Uninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Jesus. Mtakatifu. Hii ni wimbo Paulo aliimba akiwa ndani ya majaribio, akiwa kwenye vita vikubwa, amezingirwa na maadui, ameletewa kikapu na yule mwanamke, akafichwa ndani, akateremshwa kutoka juu ya ghorofa akitafuta kuuawa. Paulo anaimba akisema, Bwana wangu nipandishe, Bwana wangu nifiche. Maana Paulo anajua ni Yesu peke yake mwenye uwezo. Nataka Jioni ya leo ukapase sauti yako ukamwite Yesu. Ni kwa ajili ya vita, ni kwa ajili ya mateso, ni kwa ajili ya magonjwa ambayo yamekutesa muda mrefu, ukamwite sana wakati wa leo, maana Yesu yuko na anasema niite, anasema niombe, anasema bisha. Basi ni wakati wako dada, ni wakati wako mama, ni wakati wako mzee. Anza kumwita sasa, ni kwa ajili ya haja moyo wako, maana kwa Yesu kuna kila kitu. Sijui ni kwa nini hauna imani ya kuamini Yesu anapeana. Na vyema ukuwe na imani Yesu anaweza, maana anasema niite tu, anasema niite tu, anasema niite tu, anasema niite tu. Na saa ndiyo hii ya kuita. Hiyo matatizo yako ita, hiyo vita yako ita, hiyo ugonjwa ita, hiyo kisirani ita. Mwite Yesu tu, mwite Yesu tu. Biblia inasema walipokuwa kwenye jahazi wakiwa wanaenda, walimwacha Yesu akalala. Wakati Yesu alilala, basi jahazi ilianza kuzama. Lakini walipoita Yesu, akaamka ndani ya usingizi, akakemea dhoruba, akakemea upepo, jahazi ikatulia. Ninasema mtu kwa hii nyumba, yani ndani ya hii nyumba kuna mtu ambaye jahazi yake inayumba yumba. Ni wakati wako wa kuita, ni wakati wako wa kuomba, ni wakati wako wa kuamsha Yesu. Huenda Yesu wako analala, na ndiyo sababu ya hii shida, sababu ya hii matatizo, ndiyo sababu ya hii magonjwa. Ninakupea nafasi, ninakupea nafasi mpendwa, anza kuita, ita Yesu, ita Yesu. Wanafunzi wa Yesu wakamwamsha kwa kumuomba, kwa kumuita, kwa kumtafuta. Walimtafuta, walimuita, walimuomba, wakamwambia Yesu, tunakufa baharini, jahazi inazama. Yesu akaamuka, akakemea upepo, akakemea dhoruba. Nasema ita, hapo umesimama, ita Yesu Kristo kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya matatizo. Ita Bwana Yesu kwa ajili ya hitaji ndani ya moyo wako. Unahitaji nini mchana wa leo? Ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita. Mungu aliyekuumba anakujua vema. Mungu aliyekuumba anakuelewa vema. Mungu aliyekuumba anakufahamu vema. Ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita, ninasema ita. Ita huyo Yesu, mwamshe kwa usingizi, mwamshe kwa usingizi. Wanafunzi walimwamsha, wanafunzi walimwamsha, wakamwambia tunakufa, wakamwambia tunakufa, wakamwambia tunakufa, wakamwambia tunakufa. Walimwamsha Yesu. Mwamshe sana wakati, mwamshe kwa akili zako, mwamshe kwa mawazo yako, mwamshe kwa shida yako, mwamshe kwa hitaji lako. Ninasema omba, ninasema omba, ninasema omba, ninasema omba, ninasema omba, ninasema omba, ninasema omba. Amesema omba, amesema niombe tu. Ombeni mtapata, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Ni Yesu amesema, ni Yesu amesema, ni Yesu amesema. Shughulikia kila ambacho amesema, shughulikia kila ambacho amesema, shughulikia kila ambacho amesema, shughulikia kila ambacho amesema, shughulikia kila ambacho amesema. Amesema ombeni, amesema tafuteni, amesema bisheni. Shughulikia hiyo, shughulikia hiyo, shughulikia hiyo, shughulikia hiyo ambayo amesema, shughulikia hiyo ambayo amesema, shughulikia hiyo ambayo amesema, shughulikia hiyo ambayo amesema, shughulikia hiyo ambayo amesema. Omukamege onibachaya omwene walindaliroba, mukamege nibachaya omwene walindaliroba. Oi musayenge nabo nibamonya omwene walindaliroba, sayenge nibamonya omwene walindaliroba. Ongea na Mungu hapo umesimama, ongea na Mungu hapo ulipo. Mtaje Bwana Yesu, mtaje kwa matatizo, mtaje kwa shida, mtaje kwa hitaji. Nasema ongea, ongea mwenyewe, tumia mdomo yako, tumia kinywa chako, tumia mdomo yako, tumia mdomo yako, tumia mdomo yako. Ongelesha Yesu, ongelesha Yesu, ongelesha yeye. Anataka kusikia sauti yako, anataka kusikia sauti yako. Muongeleshe Bwana Yesu, muongeleshe mchana wa leo, muongeleshe hapa kanisani, muongeleshe hapa ulipo.
Yesu anaweza yote. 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 Nasema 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 anaweza yote. Eni roho mwene baba roho mwene. Roho mwene walinaliloba. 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 Roho mwene Yesu roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Roho mwene baba roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Ukabenge ni baroka. Roho mwene walinaliloba. Kabenge ni baroka. Roho mwene walinaliloba. Ewo kabenge nabo ni bachaya. Roho mwene walinaliloba. Kabenge ni bachaya. Roho mwene walinaliloba. Hey! Baba roho mwene Yesu roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Roho mwene baba roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Hey! Roho mwene Yesu roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Roho mwene baba roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Roho mwene Yesu roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Roho mwene baba roho mwene. Roho mwene walinaliloba. Roho hanigonanga. Roho roho hanigonanga. Roho hali. Roho hanigonanga. Roho roho hanigonanga. Roho hali. Rokwega mujishida, rokwega, rokwega mujishida, rokwega ya. Hey! Rokwega mubulwaye, rokwega, rokwega mubulwaye, rokwega ya. Rokwega mubulwaye, rokwega, rokwega mubulwaye, rokwega ya. Ongelesha Yesu sasa. Ongelesha Mungu wako. Nimekupatia nafasi ya kuongea. Nimekupa nafasi ya kuongea. Nimekupa nafasi ya kuongea. Nimekupa nafasi ya kuongea. Nimekupa nafasi ya kuongea. Maana aliye na shida ni wewe. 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 Ongelesha Yesu. Mwongeleshe Jehova Mungu aishiye milele. Ni Mungu wa mapenzi, ni Mungu anayependa watu wake, ni Mungu anayepigania watu wake. Saa imefika, saa imefika ya Mungu kusikia kilio chako, ya kusikia maombi yako. Saa imefika. Mwite huyo Mungu, mwite huyo Jehova, mwite huyo Dadi. Anaweza Baba, anaweza jioni ya leo, anaweza kwa maisha yako, anaweza kwa akili zako, anaweza kwa ndoa yako, anaweza mwilini mwako. Ninasema mwite, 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 ninasema mwite. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu hapo ulipo. Mtaje kwa maisha yako, mtaje kwa shida, mtaje kwa matatizo, mtaje kwa vita unapitia, mtaje, mtaje. Nasema taja Yesu, nasema taja Yesu, nasema taja Yesu, nasema taja Yesu, nasema mtaje, mtaje kwa hiyo shida, mtaje kwa hiyo majaribio, mtaje kwa hiyo magonjwa. Nasema taja Yesu, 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 nasema taja Yesu. Taja jina la Yesu, taja jina la Yesu, litaje sasa, litaje sasa, litaje hilo jina, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye uwezo, jina lenye uponyaji, jina lenye mamlaka. Ita hilo jina, ita hilo jina, ita hilo jina, ita hilo jina, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Kaliite sasa, kaliite sasa, kaliite sasa, ita jina la Yesu. Nasema ita, nasema ita, nasema ita, nasema ita, nasema ita. Hey! Itaje sasa, itaje sasa, itaje sasa, itaje sasa. Ita. Yesu anajua yale unayopitia. Yesu anaona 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 Nasema mwite, nasema mwite, nasema mwite, nasema mwite. Yona alitubu kweli, akasema nitupe baharini, meli ya Nuhu ipate kuendelea, badala ya Nuhu kuzama majini. Oh! Yona alitubu kweli, akasema nitupe baharini, meli ya Nuhu ipate kuendelea, badala ya Nuhu kuzama majini. Kweli Yona wa Yona alitubu kweli, akasema nitupe baharini, meli ya Nuhu ipate kuendelea, badala ya Nuhu kuzama majini. Kweli Yona wa Yona alitubu kweli, akasema nitupe baharini, meli ya Nuhu ipate kuendelea, badala ya Nuhu kuzama majini. Oh, hey. Kipimo kiko cha Bwana Yesu kitayapima matendo yako. Kipimo kiko cha Bwana Yesu kitayapima matendo yako. Hey. Kweli kipimo kiko cha Bwana Yesu kitayapima matendo yako. Kipimo kiko cha Bwana Yesu kitayapima matendo yako. Ita Yesu. Ni wakati wako wa kufunguliwa, ni wakati wako wa kukombolewa, ni wakati wako wa kupona. Ninasema watu waombe, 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 ninasema watu waombe. Muombe Yesu aishie milele, muombe Yesu anayeponya, muombe Yesu anayetakasa, muombe Yesu anayefungua, muombe Yesu anayekomboa, muombe Yesu anayeinua. Ninasema watu waombe, ninasema mtu waombe ndani ya hii nyumba, omba. Naishi uwepo wa Bwana, naishi nguvu za Jehova kwa hii nyumba. Dada yangu omba, mama yangu omba, mzee omba, omba Mwenyezi Mungu. Muombe sana wakati, muombe mchana wa leo. Ninamuona Yesu, ninamuona Yesu. Mwite sasa, mwite aitike, mwite kwa shida, mwite kwa matatizo, mwite kwa magonjwa. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ninasema omba, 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 ninasema omba. Ni lazima shetani ashindwe, ni lazima shetani ashindwe. Twakemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Oh, ni lazima shetani ashindwe. Oh, ni lazima shetani ashindwe. Oh, twakemea katika jina la Yesu. Ni lazima shetani ashindwe. Ni lazima mapepo yaende. Ni lazima mapepo yaende. Twakemea katika jina la Yesu. Ni lazima mapepo yaende. Inua imani yako. Inua kiwango cha imani yako. Inua kiwango cha imani yako. Na kama umekaa na uombi usimame wewe. Na kama umekaa na hauombi usimame. Lakini kama unaomba endelea kuomba. Kama umekaa na uombi usimame. Lakini kama umekaa na unaomba endelea kuomba. Nasema watu waongee na Mungu. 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 Maana ukiongea utatendewa. Maana ukiongea utatendewa. Maana ukiongea utasikilizwa. Maana ukiongea utasikilizwa. Ninasema watu waongee. Ninasema watu waongee. Ninasema ongea na Mungu. Ninasema ongea na Mungu. Ninasema ongea na Mungu. Ninasema ongea wewe. Taja taja Mungu. Taja taja Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya hiyo shida, ndani ya familia yako. Taja huyo Mungu. Nasema mtaje, nasema mtaje. Taja huyo Mungu ndani ya matatizo, ndani ya vita. Taja huyo Mungu. Nasema taja, nasema taja, taja huyo Mungu. Taja, taja, taja huyo Mungu. Nasema taja, taja huyo Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa, ndani ya familia, kwa masomo yako, kwa biashara, hapo kazini. Taja, taja kwa hiyo ndoa, taja huyo Mungu. Nasema taja kwa hiyo magonjwa, kwa hiyo matatizo, nasema taja kwa hao maadui, kwa hizo vita, nasema taja, taja huyo Mungu, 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 taja huyo Mungu. Maana anaweza, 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 Anaweza Mwokozi, anaweza mambo yote, yeye mwaminifu. Anaweza, anaweza, anaweza Mwokozi, anaweza mambo yote, oh, yeye mwaminifu. Hey, shakaka. Mtakatifu watakatifu, saa imefika, saa imefika kutufungua Baba. Saa imefika kututakasa na kutukomboa. Saa imefika kuponya mtu mahali hapa. Saa imefika kufungua mtu mahali hapa. Saa imefika kutakasa mtu mahali hapa. Saa imefika kusamea mtu mahali hapa. Saa imefika kuinua mtu mahali hapa. Yes, saa imefika Jehova. Saa imefika Baba. Saa imefika Mesaya. Saa imefika ya kuaibisha shetani, ya kuaibisha mapepo, ya kuaibisha Illuminati, ya kuaibisha Freemason. Baba, saa imefika. Jehova, saa imefika ya kuangusha falme wa giza, ya kuangusha falme wa giza, ya kumaliza Illuminati, ya kumaliza Freemason, ya kumaliza madevil worshiper. Saa imefika Baba, saa imefika, saa imefika Jehova, saa imefika Masia. Ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji Yesu mwana wa Mungu, ninakuhitaji ndani ya nyumba, kwa ukumbi wa Bwana, ninakuhitaji. Shuka, shuka, shuka Yesu, shuka Bwana, shuka Yesu, shuka na nguvu zako, shuka na uwezo wako, shuka na mamlaka, shuka na mamlaka, shuka na miujiza, shuka na ishara, shuka na maajabu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Baba, shuka Masia ndani ya mioyo ya watu wako, kwa mioyo za watu wako Baba, shuka ndani ya mioyo za watu wako, shuka Jehova mchana wa leo kwa majira haya, shuka Yesu, shuka Masia, shuka Rabi, shuka Jehova. Hallelujah, hallelujah, shekete, hallelujah, shekete. Jendani hakanani omoyo kwanje kurafa ingo yanje neingasu omoyo kwanje kurafa obuyanchi shiberata emirembe chonyene omoyo kwanje kurafa. Jendani hakanani omoyo kwanje kurafa iko yanje neinkasu omoyo kwanje kurafa obuyanchi bonyene shiberata emirembe chonyene omoyo kwanje kurafa. Kila mmoja asimame,